أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا نسألك يا الله يا كريم أن تجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة وتذكرهم في من عندك يا ربي. آمين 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 آمين. Tukiendelea na darasa yetu ya kitabu Mawsua Ahkam al-Janaiz, tukiwa sasa tupo katika mlango unaofuata wa dafnul mayyit ambao tulianza katika darasa iliyopita baada ya kukamilisha salatu ala al-mayyit au salatu al-janaiz. Kwa hivyo tukiendelea katika dafnul mayyit, leo tunaondokea katika ukurasa wa chapa ya kitabu changu hichi 274. Swala la kwanza katika paragrafu hii anasema, hal hunaka mawadhi'u yustahabbu fiha ad-dafnu am anna al-ardha kullaha sawa. Anasema, je, kuna maeneo maalum ambayo ni sunna watu kuzikwa hapo? Yustahabu fiha adafnu, ni sunna watu kuzikwa eneo hilo. Kuna maeneo maalum katika ardhi hii ambayo ni sunna watu kuzikwa maeneo hayo, au ardhi yote ni sawa sawa? Hal hunaka mawadhi'u yustahabu fiha adafnu am anna al-ardha kullaha sawa, au ardhi yote ni sawa sawa? Jawabu anasema al-ardu kulluha mawdhi'u lidafni al-mauta, ardhi yote ni sehemu inayopaswa au kustahiki kuzikwa mauti. Al-ardu kulluha, ardhi yote, mawdhi'u lidafni al-mauta, ardhi yote ni sehemu inayopaswa inayostahiki kuzikwa mauti. Maiti wetu wote tunaweza kuwazika katika ardhi hii popote pale, muhimu patakuwa ni panafaa. Qala taala, anasema shekhe wa kutoa ushahidi wa hilo, Allah amesema alam naj'alil arda kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni toshelevu? Alam naj'alil arda kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni toshelevu yenye kutosha? Muislamu, aya hii mbali na istishhadi ya shekhe Kwamba ardhi yote tunaweza kuzikana na Allah ameiweka kwamba ni toshelevu kwa kufanya hayo. Lakini ukienda zaidi ni kwamba inatupa tafsiri ya kwamba isitokezee watu katika ulimwengu huu wakasema hapana pa kuishi, ardhi haitoshi, watu ni wengi kuliko ardhi. Kauli hiyo isikatokezea, kwa sababu Allah ameshasema alam naj'alil ardha kifata faqadarna fa ni'mal qadirun. Sisi tumeshapima, tumeshakadiria, wazuri walioje sisi wakadiria katika mazingira kama hayo. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Alam naj'alil ardha kifata, hatukuifanya ardhi kuwa ni toshelevu. Kitachotokea kwa wanadamu ni watu kutaka kuishi wote eneo moja, hataki kuondoka eneo hilo. Iangalie Unguja tu peke yake, Unguja Pemba, ya Unguja tutazame, watu kubanana maeneo mamoja, lakini maeneo mengine yako wazi mengi na makubwa. Lakini sasa kimbilio la watu nataka pahala fulani, lakini ardhi ni toshelevu, ina maeneo makubwa. Ndio maana Allah anasema alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, kwani ardhi Allah haikuwa pana ili mnyinyi mkimhame mwende maeneo hayo? Ardhi ni toshelevu. Tanzania peke yake kwa ujumla wake ukitembea, ardhi sehemu kubwa haina watu, sehemu kubwa ya ardhi haikaliwi na watu, maeneo yalikuwa matupu, wanda mkubwa, maeneo free ni makubwa, pamoja na watu wengi waliokuwepo, lakini bado kauli ya Allah anasema alam naj'alil ardha kifata, hatukifanya ardhi kuwa ni toshelevu. Ahyaa au amwata, watu aina zote, waliokuwa hai ambao ni mimi na wewe sasa, na wale wote waliokufa, sote ardhi hii Allah ameiweka, ameikadiria, hakuna shaka juu ya hilo. Ni watu tu wanadamu kujimilikishia ardhi na kuifanya kama ni yao, hata matumizi ya wanayo, watu wakabakia wana shida, wao wameibana wao. Kuna wangapi wana maeneo hata hawayakai maskini ya Mungu, maeneo makubwa, na ukimwangalia ana familia kubwa ya hivyo, lakini kazungusha, ndio eneo lake. Kikubwa ni kuweka walinzi wakawa wanalipwa tu mishahara, lakini kipi kinakaliwa mle ukioni? Ni binadamu tu mwenyewe, lakini ardhi ya Allah ni kubwa sana. Ahya au amwata. Waqala ta'ala, pia Allah amesema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, kutokana na ardhi hiyo sisi tumekumbeni. Wa fiha, na kwenye ardhi hiyo, ndani ya ardhi hiyo tutakurejesheni. Wa minha, na kutoka kwenye ardhi hiyo, nukhrijukum, tutakutoeni nyinyi tena, taratan ukhra, kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye Allah ameumba umauti. Kwanza ulikuwa haupo, kisha ukawepo, tena utakuwa haupo na utakuwepo. Mwanadamu atasema ya Rabbi, ahyaitana thnataini, umetupa uhai mara mbili, wa amitna thnataini, na umetufisha mara mbili. Naam, ulikuwa mauti ukawa hai, utakuwa mauti tena, kisha utakuja kuwa hai. Fa'tarafna bidhunubina fahal min khurujin ila sabil. Ya Rabbi, hivyo kutoka kwetu sisi kwenye makaburi na kuwa hai kwa mara nyingine, hivyo kuna njia yote sisi kutoka tukafanikiwa? Dalili ya mafanikio maisha yako ya barzakh yakoje? Ya nakupa tafsiri, ukitoka hapo utakuwaje? Unajielewa hapo, unajitambua. Kwa hivyo ardhi hii Allah amesema yeye ametuumba kutokana na ardhi hiyo, lakini ndani ya ardhi hiyo tutarejeshwa tena, tutakuwa taishi humo na atatutoa tena kwa mara nyingine.
Kwenye ardhi na kuenda kuishi maisha mengine yasiyokuwa haya. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo ardhi itakuwa sio na mbingu itageuzwa kuwa sio, itakuwa maisha mengine kabisa. Faidhahum bisahira, maisha hayo ni maisha ya akhera, ni maisha ya milele. Sijui tu ya Rabbi itakuwaje siku ile ya kufa, itakuwaje siku ambayo tutakafufuliwa kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba waja wako sisi uturehemu siku ya kufa, na tujalie ya Rabbi sio kufuka ni miongoni mwa watu wa kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Anasema lakini thamma amakinu afdal fi dafni min amakin. Thamma amakin ay hunaka, thamma bimaana hunaka, muta'in thamma amin. Jibril ni mwenye kutiiwa tena huko, thamma huko, amin ni mwenye kuaminiwa, anaaminiwa na Allah, ameaminiwa huyo. Kwa hiyo lakin thamma amakin, lakini huko kuna maeneo afdal fi dafni, ni bora zaidi kuzika min amakin kuliko maeneo mengine. Yako maeneo yamepewa nafasi hiyo, si mimi na wewe, sisi waombaji bwana, wala mwingine yote, ni mwenyewe Mola mtukufu ndio aliyapa nafasi hiyo, sio ile nafasi ya ubora kwa watu, nafasi ya ubora kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema kama kata, kama vile mji mtukufu wa Makka, wal Madina, na mji mtukufu wa Madina, wal aradhi al muqaddasa, na ardhi takatifu. Maeneo haya kama kata, kama vile Maka, wal Madinati, na mji wa Madina, wal aradhi al muqaddasati, na ardhi tukufu. Akikusudia ardhi tukufu ni ardhi iliyo katika nchi ya Palestine, ambayo hivi sasa kuna mapigano na vurugu kubwa katika eneo hilo. Wallahi, Waislamu hatuna uwezo wa kusema tutoke tukasaidie hali ya hatari iliyokuwepo huko, lakini msaada wako Muislamu, kila unapokuwa na hisia za ubinadamu na utu na uimani yako kwao, basi sisi tumesifiwa hivyo. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi, mfano waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana na kusaidiana ni sawa sawa na kiwiliwili. Idha shtaka minhu aludhu, kiungo kimoja kitakapoleta matatizo, basi mwili wote hauna kazi, unaumwa kwa sababu ya kiungo kimoja. Vitashare katika maumivu na kukesha kwa sababu ya kiungo kimoja tu. Hivi ndivyo ambavyo Mtume anatuweza, ni fiziko yetu Waislamu tuwe hivi katika maisha yetu. Kinachotafutwa pale si kingine, kama ilivyo maeneo mengine. Zanzibar mfano wake, ardhi ndogo tu, hamna kitu, lakini kwa nini kunakuwa kuna husda kubwa, uonevu mkubwa? Jambo moja tu ndani ya Palestine ni ardhi takatifu yenye Baitul Maqdis, ni katika misikiti mikuu mitatu iliyofungwa pamoja na ina malipo tofauti. Na asili ya eneo lile Mayahudi wameanza nyuma zamani kabisa kwa mikutano mbalimbali kutengeneza mazingira, vipi tutarudi sisi tukakaa eneo lile, maanake wanaamini kwamba lile eneo lao la asili. Jamani, kuna Bani Israel na Yahudi, Bani Israel na Yahudi, sawa. Kwa lugha fupi tunaweza kusema kila aliyekuwa Bani Israel, kila aliyekuwa Yahudi ni Bani Israel, lakini si kila Bani Israel ni Yahudi. Nikisema hivi na maana ya kwamba Uyahudi ni itikadi ambayo imekuja baadaye na kukiuka mafunzo matakatifu ya mitume Na wakaunda vitabu vyao mbali na Taurati, Talmudi wakaiunda wao, wakawa na theory tofauti na theory ambazo walikuwa nazo Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Kwa itikadi hii, kila atakayebeba hata kama hatokana na Bani Israeli, lakini ameichukua na imeingia katika Uyahudi. Bani Israeli manake ni watoto wa Israeli ambaye ni Yakobo, watoto 12, ambaye Yakobo ibn Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim, na Ibrahimu ni katika watu waliokwenda katika eneo lile wakaishi. Kwa hivyo sasa walio remain eneo lile na kubakia kwa muda mwingi ni Waislamu, lakini wakaanza kuvamiwa kwa mipango ya hadaa, watu kuna nyumba kwa lengo la biashara, kumbe watu wanataka kufanya makazi yao pale. Hatimaye asilimia ndogo ilikuwa ya Mayahudi, lakini ikazidi kuwa kubwa kubwa kubwa. Walivyoshtuka wale sasa, wakati tayari jamaa washajiimarisha eneo lile. Kwa hiyo mambo yakawa si mazuri. Kwa hiyo mvutano wao, mgogoro ndo huo. Swala la msingi jiulize, hivyo wanaolalamikia haki za binadamu, kwa nini mazingira kama haya kila siku yanafanyika na anashindwa kuzuiliwa? Ni kwa sababu anayefanya yale na kunyanyaswa yale ni Muislamu, hakuna mwingine. Angelikuwa mtu wa pale si Muislamu, ni watu makafiri kama watu wengine, dunia ingekwenda juu na ikasimama namna gani tuweze kuwatia, lakini kwa sababu ni Muislamu, ni miaka mingi. Kwa hivyo ikiwa hatukuweza kufika eneo hilo, basi tushirikiane na wao kihisia, tuumie, tusifurahie tukachekelea. Na dalili ya kuumia ni kumwomba Allah tabaraka wa taala awanusuru ndugu zetu katika eneo hilo. Hii itakuwa ni dalili nzuri kwangu na wewe. Lakini tu kuchekelea ukasema hapana, utapoteza nafasi ya imani yako kama Muislamu, kwa sababu hasa hasa kinachopelekea mvutano wote una mara kwa mara hakuna kingine, ni kwa sababu watu wanataka kuimiliki ardhi isimilikiwe na Waislamu, waendelee kuihodhi wao kama ilivyo dunia sasa haitaki kuona Uislamu, basi hilo tu. Kwa hiyo wanawaachia waendelee kufanya fujo, wamalize ili kuondosha pale, lakini wallahi hawawezi kumaliza hilo, watakwenda hawawezi kumaliza hilo. Huo ndio kweli. Kwa hivyo Waislamu tuhisi kwamba eneo takatifu hilo, na tunapaswa sisi wote kushare kwa namna moja nyingine, tuombe dua kwa Allah tabaraka wa taala, tukiombea wenzetu, sisi tukijiombea amani ipatikane. Kuharibikiwa baadhi ya watu duniani, basi madhara yanatusibu sote, lakini baya zaidi kumwaga damu ya Muislamu, jambo lenye madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo tushirikiane pamoja katika hilo insha Allah. Kwa hiyo wa kullu ardhin warada fiha fadlun, kila ardhi ambayo ndani yake kumekuja ubora na ufadhila fulani, fa hiya afdal, basi hiyo ni bora fi dafni, kuzika, min ghairia, kuliko sehemu nyingine. Wakadhalika adafnu bilqurbi min maqabir al-anbiya'i wa salihina, pia kuzika karibu na makaburi ya manabii na watu wema kuna nafasi yake. Kwa kila sehemu ambayo unahisi kuna manabii au watu wema wamejulikana hivyo, basi kuzika karibu, basi kuna fadhila ambayo na wewe unaweza ukapata katika maeneo hayo. Anasema wa mimma yadullu ala dhalika, na kinachoonesha hayo kwamba yako maeneo yana daraja kubwa na utukufu mkubwa. Kwa hivyo ni vema kama kuna wepesi huo sawa, hakuna wepesi huo hakuwezi kulazimisha. Hatuwezi kutoa maiti hapa tukasema tunapeleka kwenda kuzika Maka. Lakini maeneo hayapo, na miongoni mwa dalili ambazo zimekuja kuonesha hilo ni kama ifuatavyo. Anasema anna Musa alayhi salatu wassalam sa'ala rabbahu, alimuomba Mola wake mtukufu an yudniyahu min al-ardi al-muqaddasata inda mautihi, Allah tabaraka wa taala amsogeze katika ardhi takatifu wakati wa yeye kufa kwake. Alimwomba hivyo Allah amsogeze katika ardhi takatifu wakati wa kufa kwake. Bawwaba al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi, ameweka mlango maalum al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake ambacho ni Sahihi al-Bukhari, Babun man ahabba dafna fil ardhi almuqaddasata aw nahwiha, mlango unaozungumzia yote atakayependa kuzikwa katika ardhi takatifu au mfano wake. Kaweka mlango maalum. Thumma dhakara haditha Abi Huraira, kisha kaitaja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala, anasema amesema Abu Huraira, qala ursila malakul mauti ila Musa. Hadithi ya Abu Huraira, yeye anaripoti anasema alizungumza maneno hayo Mtume Muhammad sallama kwamba ursila malakul mauti ila Musa, alipelekwa malakul mauti kwa Musa alayhi salatu wasalam. Falamma jaahu malakul mauti, alipomsogelea Nabii Musa alayhi salatu wasalam, sakkahu, Nabii Musa akamsukuma. Katika riwaya nyingine akamsukuma mpaka akaweza kuling'oa au kulijeruhi jicho lake yule malakul mauti. Tusisahau kwamba viumbe majini, viumbe malaika wana nafasi ya kuwa na umbile la yeyote katika viumbe. Malaika amekuja katika sura ya kibinadamu kumjia Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hapo nasema kwani yeye malaika ana jicho? Si kiumbe ambaye ni ruhania, anakuwaje? Naam, malaika kama jini, malaika ana uwezo wa kuchukua sura yako. Kwa hiyo amekuja kwa sura ya kibinadamu katika hai ana shakli ya kibinadamu. Kwa kama alisukumwa na kupushiwa na kujeruhiwa jicho lake na kuweza kulitoa, basi ni maana katika ile fiziku ya kibinadamu. Faraja ila rabbi, malakul mauti aliposukumwa akarejea kwa Mola wake. Faqala, akasema arsaltani ila abdin. Imekuja arsaltani, lakini arsaltani, umenituma kwa abdin, kwa mja, la yuridu almauta, hapendi kufa, hapendi kufa. Qala, akasema irji ilaihi, rejea tena kwake. Faqul lahu, kamwambie hivi, yadau yadahu ala matni thauri, aweke mkono wake kwenye mgongo wa ng'ombe dume, aweke mkono wake ala matni thauri, matni ay dhahar, kwenye mgongo wa ng'ombe dume. Falahu bikulli ma ghattat bihi yaduhu, yeye kwenye kila ambacho mkono wake umekificha, umekifunika. Bikulli sha'ratin, kila unywele mmoja ambao mkono wake umefunika, ule unywele mmoja ule ambao mkono wake umefunika sana, atakuwa na mwaka mmoja wa kuishi. Kwa hivyo atachopata pale nywele zile akihesabu ndio miaka yake atakaishi. Qala, akasema ay rabbi, thumma madha? Qala, kisha vipi? Akasema thumma almautu, kisha baada ya hapo yatakuja mauti. Qala fal'an, sasa hadithi ndefu. Qala fasala Allah, Nabii Musa alayhi salam akamwomba Allah tabaraka wa taala an yudniyahu min al-ardhi al-muqaddasata, min al-ardhi al-muqaddasata, amsogeze katika ardhi iliyokuwa takatifu. Min al-ardhi al-muqaddasati, amsogeze katika ardhi kufu. Ramyatan bihajarin, amsogeze katika ardhi tukufu kwa mrembeo wa jiwe, yani kwa spidi kubwa asogee katika eneo lile ndo afe pale. Qala Abu Huraira, Abu Huraira sasa anasema wakati maneno haya anayasikiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, falau kuntu thammata la araitukum qabrahu, basi mimi ningelikuwa eneo hilo la ardhi takatifu kwa Palestine, ningekuonesheni kaburi lake, ila janibi tariki, pembezoni mwa barabara, tahta alkathib alahmar, chini ya mlima vilima. Kathibi ni tilu, ile milima midogo midogo, chini ya mlima ambao ni wa rangi nyekundu, chini yake ningekuonesheni kaburi lake.
Kathiban mahila. Kathib ni mlima al-ahmar uliokuwa mwekundu. Ndugu zangu, mahalu shahid, fasaala Allah Musa alayhi salatu wasalam, akamuomba Allah tabaraka wa taala an yudniyahu min al-ardi al-muqaddasati, amsogeze karibu na ardhi takatifu, ramyatan bihajarin, ile spidi yake kama unavyoniambia juu kwa muda ule, asije akafa kinyume na ardhi hiyo, afya anazika eneo hilo. Hiyo ndo mahalu shahidi. Mtume akasema ningelikuwa huko ningekuonyesheni sehemu aliyozuka Musa hiyo. Ina maana aliomba na Allah akampa. Sasa faida nyingine ambayo tuitoe katika maneno haya, hadithi hii ni sahihi, haina shaka yote, ni hadithi sahihi na ndani ya Sahih Bukhari. Lakini kuna maswala ambayo wanauliza hasa hasa wale wasiyeamini, wasiokuwa na imani sahihi ya Uislamu, yani mulhidin, wapingaji wakubwa, makafiri wanaoamini kwamba Allah hayupo, nature. Basi wana maswala ambao wanajiuliza kuwatia shaka na shubuhati Waislamu, hasa katika maeneo kama haya. Zile ayati ambazo ni mutashabiha uzichukua wakazitumia kutia utata wewe ili utoke kwenye imani yako. Na hadithi kama hizi wanakuwa na kutia utata na maswala na kuuliza, jibu maswala haya kuonyesha kwamba huo sio sahihi. Mfano, wana maswala ambayo wanauliza hapa. Jambo la kwanza ambalo katika hadithi tuliyosoma wanauliza, vipi mwanadamu wa kawaida anawezaje kuliondoa jicho la malaika, na malaika si kiwiliwili? Mwasema ni kiumbe ambaye si kiwiliwili, hajaumbwa hivyo, khalqun nurania, anaweza vipi? Jambo la pili, hivyo jamani, inawezekana vipi Musa alayhi salatu wasalam aweze kufanya hilo kwa mjumbe wa Mola ambaye ni malakul mauti? Lipi? Kumpush na kumsukuma malakul mauti, inakuwaje? Mjumbe wa Allah katuma kwa mjumbe wa Allah, afu mjumbe wa Allah amsukuma mjumbe wa Allah. Na kuuliza kabla hujaulizwa. Kichukua hadithi kama ilivyo utaulizwa, afu utakosa majibu, utatiwa mashaka. Hadithi ipo na ni sahihi, lakini masuala kama hayo wanauliza wale sio amini kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kuchallenge wewe tu. Swala nyingine ambalo ikiwa Musa mtume wa Allah, hivyo kweli Musa hataki kwenda kukutana na Mola wake? Mola wake hataki kuona naye, na yeye katumwa na Allah na mtume wa Allah. Iko wapi hamu na shauku ya Musa kwa Mola wake? Na yeye ndo aliomba amuone Mola na ikashindikana. Leo yeye mwenyewe hataki kwenda kuonana na Mola wake, maanake mauti ni kwenda kuonana na Mola wako. Jambo la nne na la mwisho, hivyo malakul mauti akitumwa kuja kuchukua roho kwako, ukata wewe kweli inawezekana kwa kata wewe akakushinda kumchukua roho yake? Kwa hiyo ametumwa alafu akasukumwa akarudi. Kwa hivyo hakuweza kuchukua roho ya Musa. Ina maana huyu mjumbe wa Mungu ambaye ni malakul mauti ametumwa na Mola, amekwenda kinyume na yule aliyemtuma. Haya masuala manne yanaulizwa na wale makufar mulhidina, makomunisti, kwa kutia shubha wewe. Na wewe ukijiuliza basi uwe na majibu katika hadithi hii. Kwa hivyo majibu ambayo wanawachuoni wanayazungumza na kuyaeleza katika hadithi hii ili ieleweke, kutoa huu utata kwako. Kuna kwali nyingi sana. Mimi nataka niingie short kwa sababu si maudhui yetu. Niende short tu moja kwa moja namna gani ambavyo wameweza kuweka wazi kukutoa utata wewe Uislamu wa kawaida na kauli zake, kauli za shubuhati Katika hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja, vipi mwanadamu anaweza kutoa jicho la malaika na malaika si kiumbe mwenye mwili? Kiumbe malaika hakika ni khalqu nurania. Anapokuja kwako anachukua umbile ambalo wewe utamuona katika umbile la mwanadamu, lakini yeye sio umbile lake. Kwa hiyo amechukua umbile lile uone kama yeye mwanadamu, kama ili kwa sababu kuna mazungumzo upate kujua basi. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipokuja huyu kiumbe kwake, mitume kawaida wanapokuja malakul mauti huwa wanakuja na maswala ya mawili, yani swala moja lenye khiari. Yani mtume yote katika mitume, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sama, hadithi nyingine, mtume yote anapokuja, anapoletewa malakul mauti huwa haji moja kwa moja akavamia kuchukua roho. Akija basi yeye anakuja kwa kumwiarisha, ubakie, nimekuja nichukue roho yako, nimetumwa, ima nichukue roho yako au ama utaka niendelee kuachia. Yani anakhiarisha baina ya kuchukua roho na kuachia roho yake. Kwa hivyo huyu alipokuja hakuja na ile kawaida ya manabii kufikiwa, alikuja katika hali ya kawaida. Kwa hivyo Nabii Musa akiwa kwake katika ile kujipokonya kwamba mbona hii si ile ya kawaida, na huyu amekuja katika mazingira kama haya, katika ile kujisukuma ndo akampush na lile jicho kutoka au kumjeruhi katika jicho. Ni mwili ambao si mwili hakika, ni physical tu, ni khayal ambayo wewe upate kuona na kujua, lakini haikuja katika mazingira kama hayo. Hiyo ni moja katika majibu kwa pointi ya kwanza ambayo imeelezwa vipi mwanadamu anaweza akalitoa jicho. Jambo la pili, vipi Musa anaweza kuyafanya hayo kwa maana ya kumpushi yule na kutokezea hayo kwa mjumbe wa Mungu? Jibu lake ni la mwanzo, alivyokuja hakuja katika hali ya ubinadamu ya utume kama kawaida mitume wanakhiarishwa. Huyu alikuja kama moja kwa moja direct, hakumkhiarisha. Kwa hiyo swala kutomkhiarisha katika ile hali ya kawaida ya kiumbe mwanadamu, basi mbona kama mbona si kawaida mitume kuja na hii ndio taarifa tunayo. Kwa hiyo iliona kama ni mtihani kwa malakul maut na yeye kufanyiwa hayo, vipi anaweza kustamina kusubiri katika jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amempa kulifanya. Kwa hivyo akayafanya hayo. Ipi shauku ya Musa kukutana na Mola wake na mazingira kama hayo? Mbona anaonekana kama hakuwa na shauku hiyo? Jambo ndio hilo hilo, sio kama hakuwa na shauku. Mauti mbali na shauku kukutana na Mola wako ni jambo jingine. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lilmauti la sakarat, mauti ni mvinyo mkubwa sana. Kwa hiyo kukutana na Mola na mauti ni vitu viwili tofauti, kwamba mtu anakataa kufa maana yake anataka kukutana na Mola wake. Kuna ile hali ya kawaida ya kibinadamu ambayo inatokezea katika mazingira kama hayo. Na hatua ya mwanzo Musa hakuwa na ile ithibati, kwa sababu ya mitume wakijiwa wanakhiarishwa, lakini kutokhiarishwa ikaonekana kwamba kuna kitu kinatafutwa hapa. Kwa hiyo ikafanyika yale Allah ameyafanya yale kwa maksudi, ni mtihani kwa malaika, ni mtihani kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Na ya nne, vipi huyu malakul mauti aende kinyume na yule aliyemtuma? Muda na saa ya Musa kuondoka duniani ilikuwa bado haijafika, na ndio maana malakul mauti akarudi tena, kwa sababu muda ule bado.
Kuna kitu hapa kinatafutwa kwa mafundisho kwa umati wake, kwa sisi hapo tunafuata. Kwa hiyo muda ulipofika hakuna kurudi nyuma. Na Nabii Musa alayhi salam baada ya kuja huyu malakul mauti kwa mara ya pili, akamweleza aliyofanya. Bwana, weka mkono wako kwenye mgongo wa mnyama ng'ombe dume, ulichokifunika pale, kila unywele mmoja ni umri wako, hesabu. Kisha akamwambia baada ya hapo, kisha baada hapo mauti tu unafuata. Basi Nabii Musa akamwomba Allah tabaraka wa taala mauti yake yakifika muda huo basi amsogeze afe katika ardhi takatifu. Hii inaweka wazi kwamba si kama Musa alikuwa anaogopa kufa, anapanji kufa na amri ya Mungu, la, ni mtihani kwa malakul mauti. Lakini pia kuna kitu ambacho kwa kutaka kufundishwa nacho ni hiki, tuna uwezo sisi wa kuomba kwa Allah tabaraka wa taala atufishe katika maeneo matakatifu. Ni wewe ukiomba omba, na wengi wameomba. Unaweza kuomba, ya Rabbi, nataka mimi nife katika eneo la Maka, nife nizike na makaburi ya Baqi. Alimradi wewe unaweza kuomba Allah tabaraka wa taala, yeye sasa aliyeumbwa na khiari kwa wewe kukufikisha katika maeneo. Wengi wameomba na wamepata. Kwa wewe nafasi unayo uombwe. Na miongoni mwa dalili nyingine pia, sualu Umar radhiyallahu ta'ala anhu rabbahu an yarzuqahu almauta fil Madina. Kadhalika Umar Allah miradhi kumuomba Mola wake mtukufu amruzuku mauti katika mji mtukufu wa Madina. Fa an Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ya Rabbi nirzuku kufa shahidi katika njia yako. Waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam, najalia kifo changu kiwe katika mji wa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadith sahihi rawahu al-Bukhari. Ya kwanza hadithi muttafaqun alayhi. Wa minha ma warada fi hadithi maqtal Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na miongoni mwa dalili hizo imekuja katika ile kuuliwa kwa Umar Allah miradhi, wa talabuhu min Abdullah ibn Umar, na kumtaka kwake Umar Abdullah ibn Umar ambaye ni mwanawe, an yastadna umma almu'minina Aisha, amruhusu mama waumini Aisha radhiallahu ta'ala anha an yudfana ma sahibaihi. Alimtuma Abdullah ibn Umar, nenda kwa mama wa Waislamu mama Aisha, muombe mimi nizikwe pamoja na maswahibu wangu wawili, yani Umar ni Abubakar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Rasulullah sallallahu wa Abi Bakari, mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yake pamoja na Abubakari. Akhraja al-Bukhari bi sanadihi min hadith Amr ibn Maimun anna Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala, akasema li Abdillah ibn Umar, alimwambia Abdullah ibn Umar, intaliq ila Aisha, nenda ondoka, nenda kwa Bi Aisha ummi almu'minina, mama waumini, faqul, mwambie yaqra'u alayki Umaru assalam, Umar anakutolea assalamu, yani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala taqul amira almu'minina, usiseme amira almu'minina, fa inni lastu alyawma lilmu'minina amira, mimi leo sio tena amir almu'minina. Wa qul yastadhinu Umar ibn al-Khattab an yudfana ma sahibaihi, anaomba ruhusa Abdullah Umar ibn al-Khattab azike pamoja na marafiki zake wawili. Fasallama, akatoa salamu, wastadhana, akataka ruhusa hiyo. Thumma dakhala alayha, kisha akaingia. Fawajadaha qa'idatan tabki, akamkuta bibi Aisha amekaa analia. Faqala, akasema yaqra'u alayki Umar ibn al-Khattab assalamu, Umar akutolea salamu. Wayastadhinu an yudfana ma sahibihi, na anakutaka wewe umpe ruhusa azike pamoja na rafiki zake wawili. Faqalat, akasema Bi Aisha, kuntu uriduhu li nafsi, mimi binafsi kabla yeye kuyasema haya nilikuwa natamani hilo. Kuntu uriduhu li nafsi, mimi binafsi nilikuwa nalitaka hilo. Wala uthirannahu bihi alyawma la nafsi, nami nitampendelea yeye kuzikwa eneo hilo leo kwa nafsi yangu. Kwa Bibi Aisha mwenyewe alilitaka hilo, mimi nampendelea yeye katika eneo hilo leo kwa nafsi yangu. Yani najibana mimi, lakini yeye kakae pale, akazikwe pale. Kwa hiyo akaenda kuzikwa Omar pembezoni mwa marafiki zake wawili, Mtume Muhammad sallama, Abubakari kisha Omar. Mtume huyu Bakari kisha Omar. Na namna ilivyozikwa ile makaburi, ukienda unamwanza Mtume salama, unakuja Abubakar, unakuja Omar. Yani huyu amezikwa mpaka hapa, wa pili ameanzia katikati ya Mtume, kichwa kimekuja hapa, na anayefuata ameanza katikati kwa Abubakari, amemalizia hapa. Kwa unapoenda pale unaanza na Mtume kwenye kichwa, sehemu yake ya kichwani, unakuja Abubakar, unakuja Omar. Ndivyo alivyokuwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo Omar akazikwa katika eneo hilo. Wa minha shafaatu nabii sallallahu alayhi wasallam liman yamutu fil Madina, na katika hayo uombezi wa Mtume salama kwa yote atakayekufa katika mji wa mtukufu Madina. Yani kuna shafaa maalum ya Mtume salama kwa yeyote atakayekufa katika mji mtukufu wa Madina. Fa'an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man istata'a an yamuta bil Madina falyamut biha, yote atakayetaka kufa katika mji wa Madina basi afe katika mji huo. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, mimi nitaombea anayekufa hapo, ana uombezi wangu kwa kufa katika eneo hilo. Subhanallah. Kwa hiyo atakayepata bahati kufa eneo hilo atapata uombezi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo Muislamu, nafasi hii, fursa hii, tuombe Allah tabaraka wa taala akiwa amekuandikia kwa dua yako, basi atakupa taufiki, utakufa katika eneo hilo, utakufa eneo hilo, utakuwa umepata uombezi kwa yote atakayekufa katika mji mtukufu wa Madina. Inshallah taala tufike hapa. Ni darsa miongoni mwa durusu muhimu sana kwa sisi Waislamu. Darsa hii kila mwenye nafasi, na ikibidi nafasi aitafute. Maisha ndio haya haya, hayabadiliki, mahangaiko ndio haya haya, mwisho wa siku tutakufa. Lakini kusoma darsa hii ni muhimu sana. Moja katika umuhimu wake, inakuweka attention kila wakati. Yaani kila unaposoma wewe unakuwa makini kweli kweli na kujiandaa na kujitayarisha wakati wote kufariki. Lakini pia unakuwa na maarifa mazuri, hata utakapokufa basi umeshatengeneza mazingira mazuri kwa sababu ya kujua kwako, na ikitokezea aliyekufa ukawa tayari kumwandaa kwa mujibu wa sheria na usahihi, na wewe utakuja fanyiwa hayo, na malipo makubwa anayepata yule kwa kumfanya vizuri unayapata na wewe, na wewe iko siku utakapoondoka utabahatika kufanyiwa hayo au kuliko hayo, kwa sababu umefanya hisani kama hizi. Bila elimu huwezi kuyafanya hayo. Kwa elimu ndio itakusaidia kuweza kuyafikia hayo. Tumbe Allah atupe taufiki kuweza kuyadumisha mambo ya kheri inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.